Haya, tunaendelea. Tulikutangazia tangu jana kwamba tutamleta hapa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa nyuma kidogo ikiwa imejikita zaidi kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini sasa hivi hata wale wanafunzi wanaosoma vyuo vya kati, wanaosoma diploma kwenye fani zile za kipaumbele, na wenyewe pia wanapata mikopo. Lakini moja pia kati ya mambo ambayo yamefanyika hivi karibuni ni ongezeko la bajeti, zaidi ya bilioni 700 zimetengwa na serikali kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi wa vyuo, na mgawanyo wake bila shaka utafanyika tangu mwezi wa sita. Dirisha limefunguliwa la kuomba mikopo kwa wale wanafunzi wapya wanaotaraji kusoma vyuo hivi na vyuo vikuu, lakini wapo wale ambao wanaendelea na masomo na wao pia wanaendelea kupata mikopo. Lakini pia kuna hoja kuhusu jinsi gani fedha hizi zinatosheleza mahitaji. Hiyo ni hoja ambayo pia tutaitazama, lakini pamoja na mambo mengine mengi ambayo yanahusu bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, tutakuwa hapa na mkurugenzi. Tulikuambia tutakuwa na mkurugenzi, lakini kwa sababu kumekuwa na shida ya kurejesha mikopo hii, tumeona pia tumuongeze mkurugenzi wa urejeshaji wa mikopo kutoka bodi hii hii ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kwanza tunaye Dr. Bill Kiwia ambaye ni mkurugenzi wa bodi. Karibu sana mkurugenzi mtendaji.
Asante sana, nakushukuru.
Lakini vile vile George Mzirai, yeye ndio mkurugenzi wa urejeshaji wa mikopo. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana Goodluck, asante sana.
Ripoti za CAG zimeonyesha kwamba kumekuwa na shida kubwa ya kurejesha. Kuna wanafunzi, kuna watu wanadaiwa, kuna mikopo iliyoiva wanasema tangu mwaka 2006 na 7 hawajarejesha mikopo hiyo. Kuna fedha za mabilioni ya fedha ambayo yapo mikononi mwa watu ambao walipewa mikopo hii kwa ajili ya kuwawezesha kusoma, lakini hawajarejesha. Kumekuwa pia na kampeni ya kuwafichua watu hao ambayo inaendelea. Yako mengi ambayo tutayaangalia, lakini kwanza mkurugenzi, hebu tuambie, nafikiri haujamaliza mwaka mmoja tangu umeteuliwa katika nafasi hii. Tangu umeingia katika nafasi hii, hali ikoje hivi sasa, uthabiti wa bodi yenyewe katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi wa elimu ya juu?
Kwanza kabisa nipende kushukuru sana Goodluck na Hilda kwa kutualika sisi bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya bodi ya mikopo ya mwaka 2004, sheria namba 9, na imeanzishwa ikiwa na mandate tatu. Ya kwanza ni kutoa mikopo kwa ajili ya wote ambao wamepata wanaita admission au wamepata kusajiliwa, kudahiliwa kuingia vyuo vikuu. Lakini la pili, mandate ya pili ya bodi ya mikopo ni kukusanya mikopo ambayo imeshakuwa matured, ambayo iko tayari kukusanywa, na hilo ni sehemu ya kazi ya bodi ya mikopo. Lakini la tatu ni kujenga mazingira rafiki au wezeshi ambayo itawezesha bodi ya mikopo kuweza kutoa huduma ya kuwasaidia au kuwatolea huduma ya financing kwa ajili ya vijana wa vyuo vikuu. Kwa hivyo mandate ziko tatu. Umeniuliza kuhusu hali. Hali inaendelea kuboreka. Kwa mfano, idadi ya mikopo ambayo tumekuwa tukitoa kama bodi ya mikopo imeongezeka kutoka bilioni 770 kwenda mpaka bilioni 787, na idadi ya wanufaika mikopo kwa mwaka huu ujao wa fedha unaokuja itaongezeka kutoka 224,000 kwenda 249,999, tuseme 250,000, ambayo hiyo kwa kiasi fulani kuna ongezeko la asilimia kama 25 hivi, ambalo hilo ni ongezeko kubwa sana. Na kwa kweli tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona au kwa kutoa kipaumbele kwenye swala zima la kutoa elimu. Kwa upande wa urejeshwaji pia hali imeendelea kuboreka. Tumekuwa tunatoa huduma bora kwa sababu kiwango cha ukusanyaji mwaka 2016 ilikuwa bilioni 2. Kwa sasa hivi tunakusanya bilioni 15. Na kampeni ya Fichua imeongeza kidogo, sasa hivi tuna bilioni 17 kwa kila mwezi. Ina maana kwamba tunaendelea ku improve. Na hii ni kwa sababu jamii kwanza imekuwa ikitupa ushirikiano kwa sababu wameelewa jukumu lao kama wananchi na wanufaika wa mikopo. Lakini sio tu jamii, vile vile waajiri wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana.
Yes.
Na ndio maana juzi Zanzibar tulitoa zawadi kwa waajiri wa 10 bora Ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano kwa sababu kwa kuwapo waajiri wengine, sorry, kwa waajiri wa 10 ambao bora, kwa sababu wako waajiri wengine ambao kidogo wanakuwa hawatoi ushirikiano, na hili ndio maana tumekuja na hii kampeni, na hii ni awamu ya kwanza.
Waajiri.
Awamu ya pili itakuja hapo baadaye, ambapo tutakuja na integration ya mifumo ambayo italenga katika kuwatrace watu kwa kupitia mfumo na kuweza kuwabili.
Yes.
Asante sana.
Haya, na hapa hapo kwenye mfumo kabla sijasahau, nakumbuka ripoti ya CAG ilieleza shida ya kimfumo kwa sababu nadhani mpaka hivi sasa mnatumia, mtu ambaye anaomba mkopo anatumia NIDA, namba yake ya NIDA, sio? Ripoti ya CAG ikasema kwamba kumekuwa na changamoto ya kutokuwa na utambulisho wa kipekee, lakini pia mtu anakuwa na utambulisho tofauti tofauti. Kwa mfano mtu akimaliza, inawezekana kwenye majina yake ambayo yako kwenye NIDA aliyoitumia kuomba mkopo, huko anakoenda labda anatambulika vingine kutokana na utambulisho, labda kunaweza kuwa na utofauti kwenye vyeti vingine na utambulisho mwingine. Sasa shida iliyopo kwenye nchi yetu ni kwamba mtu mmoja ana utambulisho mwingi, ana namba ya NIDA, ana vyeti vya academic, ana cheti cha kuzaliwa, ana leseni ya udereva. Vyote hivyo ukiangalia kuna details zinatofautiana na nyingine. Sasa hiyo kwenu inawapa shida kiasi gani kumpata mtu ama kumfikia huyu mtu ambaye amemaliza na hamjui yuko wapi na hajarejesha fedha yenu?
Ni kweli hiyo changamoto tunayo, na changamoto hii ndio maana nikasema tunakuelekea huko, tunaelekea katika kuintegrate mifumo, kwa sababu kwa sasa hivi tunatumia zaidi index number ya form 4, form 4 index number, kwa sababu form 4 index number ndio inamlink mwanafunzi kwenda diploma, kwenda form 5 na 6, kwenda degree. Kwa hiyo sasa tuna integrate pia na NIDA kama ulivyosema, NIDA pia tuna integrate nayo, ambapo tukisha integrate na NIDA vile vile tutaenda kuintegrate na mifumo mingine. Kwa mfano, mfumo wa TRA pia ni mfumo ambao tunauhitaji, ambao kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini katika wanufaika wetu wapo wanufaika ambao ni wajasiriamali, ambao vile vile kutokana na shughuli zao za kiuchumi tunaona wana kipato cha kuweza kurudisha mkopo, na hao pia ndo tunawaomba watupe ushirikiano. Lakini sio tu wenye TRA, vile vile kuna mfumo unaitwa mfumo wa mawasiliano TCRA. Kule kwa sababu biashara nyingi za kwenye mifumo hizi katika ulimwengu wa leo wa kiteknolojia, biashara nyingi ni e-commerce. Na kule kwenye e-commerce vile vile kuna the way ambapo tunaweza tukawapata hawa ni kwa kupitia mfumo wa mawasiliano wa TCRA. Lakini sio hivyo tu kwenye mfumo wa uhamiaji, kwa sababu wako watu ambao wanufaika mkopo wameenda nje ya nchi. Na hawa walioenda nje ya nchi obviously lazima wamepata kibali kupitia uhamiaji. Kwa hiyo sasa wakipata hicho kibali, sisi tunataka tu integrate na mfumo wa uhamiaji, ili kwa sababu tukumbuke kwamba kila balozi yetu ilipo nchi nyingine huko nje inatakiwa iwe ina mawasiliano ya karibu na Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi husika. Kwa hiyo sisi tukisha integrate tutaongea na balozi zetu. Actually tushaanza kuongea nao. Kule walipo lazima watakuwa wana kitu kinaitwa National Insurance Number au National Identification Number, ambayo hiyo itakwenda kwenye department ya works, ambayo tutalink, tutaweza kuwapata. Kwa hiyo tuna integrate kwa kuweza.
Lakini unakiri kwamba hali iliyopo hivi sasa ya kutokuwa na integrated, mfumo ambao ni integrated, kwamba mtu mmoja ana utambulisho mwingi na kama ulivyosema hata akienda huko nje inakuwa ngumu kujua yuko wapi na kumpata. Unakiri kwamba inawapa changamoto, sio?
Inatupa changamoto, lakini niseme kwamba ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kusema kwamba anataka mifumo isomane. Kwa hiyo sisi na sisi tunaunga hiyo mkono hiyo maelekezo yake, kwa sababu tunataka tu integrate ili mifumo iweze kusomana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa kasi ya ukusanyaji kwa kweli sisi tunaongoza kwa Afrika. Kwa sababu our collection rate ni 77%, tunaelekea 78%. Na ina maana kwamba sisi kasi ya kutokukusanya ni asilimia less than 23%. Sasa hii kwa kweli ukiangalia sisi kwa Afrika, kwa Amerika Kusini, sisi tunaongoza. Kwa sababu ukienda kwa mfano nchi ya kwa mfano Brazil, ukusanyaji, rate ya ukusanyaji ni 55%. Ukienda nchi kwa mfano South Africa, rate ya ukusanyaji ni less than 20%. NSFAS inakaribia actually isha default, iko katika administration sasa hivi. Lakini sisi kwa Afrika tunaongoza kwa sababu sisi ya collection rate ni 77%.
Lakini sasa hii asilimia 23 hii nayo pia hatujaridhika nayo, kwa sababu mimi by profession ni banker. Hii ni asilimia ambayo tunaita kwenye benki ni mikopo chefuchefu. Kwa nini? Kwa sababu ni hela ambazo tayari tunatakiwa tuzikusanye, lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kuwapata hao wahusika. Sasa lazima tuweke mifumo ili mimi lengo langu natamani kama Mungu akinisaidia ni kwamba ifike 1% au 2% kama ile threshold ya BOT ya less than 5%. Kwa nini? Kwa sababu tunazihitaji hizi hela ili tuweze kuwasomesha vijana wengi zaidi nchini.
Naam.
Mkurugenzi, kampeni hii ya Fichua ni kwa wale wenye fedha tayari ama kipato ambao wanaweza kulipa.
Mwenye kipato, yes.
Sasa
Na hapo mkurugenzi wa urejeshaji sasa ndo mahali pake.
kuna kundi tofauti na kipato pia kinatofautiana. Utaratibu ni sawa wa kurejesha, mkurugenzi, au uko tofauti pia?
Ya, asante Hilda na good luck. Kwanza kama ulivyosema, umeelezea vizuri, kampeni ya Fichua ni kampeni ya kizalendo, kwamba inalenga wale watu ambao wana kipato lakini wanasema wamepiga kimya, kwa maana wamemute, yaani kwamba ana kipato lakini amepiga kimya, amemute, hataki kurejesha, amejizima data.
Watoto wa mjini wanasema amejizima data.
Umesema vizuri. Sasa ni kweli kwamba kuna watu pia wenye level za vipato tofauti, lakini kwa sheria yetu sisi ya inahusu urejeshaji, unatakiwa kama umeajiriwa au una kipato ambacho kinakatwa kodi utupe 15% ya kile kipato chako ghafi. Lakini kama una shughuli zako ambazo ni za kawaida tu, kwa maana mjasiriamali wa kawaida, unatakiwa kwa mwezi urejeshe si chini ya 100,000. Lakini frequency ya malipo tumeitanua kutokana na shughuli za watu wanazofanya, kwamba si lazima ukusanye mpaka ifike 100,000 ndio urejeshe. Kuna control number, kila mnufaika na control number yake, na tumerahisisha mifumo ya urejeshaji. Hata ukiwa kwenye simu hapo Hilda, unaweza ukalipa mkopo wako sasa hivi hapo na ikakuonyesha balance yako ilivyobadilika.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukalipa hata 5,000 kupunguza deni lako, 10,000 kupunguza deni lako, lakini kwa sheria ni kwamba kila mwezi uwe umefikisha 100,000.
Hiyo imefikishwa 100,000.
Lakini pia kuna ile concept ya kulipa mkopo wote kwa mtu ambaye anataka kuendelea na maisha, kwamba anamalizana na bodi naendelea na maisha, unaweza ukalipa mkopo wote kwa mkupuo.
Kwa pamoja.
Yeah. Na watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Kama unakumbuka awali tulikuwa na ile kampeni ya Sifurisha ambayo ilihit sana, ambayo itangulia hii na hii inakuja complement ile.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanalipa mikopo yao, wanamaliza, wanaendelea na maisha mengine wakiwa huru.
Sasa na
Kwa hiyo
Labda nikiongezea hapo niseme kwamba bodi sisi sasa hivi tunaenda kwenye mambo ya mfumo wa kidijitali.
mkurugenzi.
Zamani mwaka 2004, 2005 mpaka 2012 tulikuwa zaidi manual. Lakini sasa hivi tuko fully automated na tumeweka mpaka mifumo kama vile machine learning na artificial intelligence. Kwa hiyo sisi sasa hivi wewe ukija na option yako, tuna kwenye kisimu yako hiyo tunaweza tukakuhudumia, ukasema mwenyewe unavyotaka kulipa, tukawa tumeshakusaidia kumaliza deni.
Sasa hii imekaa kizalendo pia zaidi. Tayari unahitajika kwa wale ambao ni wanufaika ambao wanatakiwa kukopa.
Yeah.
Ama pengine labda utuambie ni njia gani pia ambazo mnatumia ili kuwafichua.
Watu wanataka kufichua, wanafichuaje?
Yeah, yani kama ulivyosema ni kampeni ya kizalendo, na labda tu nitoe takwimu.
Yeah.
Fichua tulizindua Juni 28, inaenda kwenye wiki ya pili sasa, lakini tumeweza kupata majina 234, na kati ya hayo tulivyowachakata tumepata wanufaika
Yes.
69.
169 ambao madeni yao yana thamani ya bilioni 1.3 na washaanza kurejesha.
1.3.
Kuna ambao walifichuliwa kwa maana ya wale whistle blower kwamba good luck kwa mfano ana deni na amemute na yuko sehemu fulani, tunachukua tunakufikia.
Amepiga kimya.
Lakini kuna ambao wamejifichua wenyewe,
Ndio umeanza hapo.
Ndio.
yani baada ya kampeni kuanza, na ni kampeni ya kizalendo, kwamba mtu ameamua kuwa shujaa wa madogo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo amejifichua mwenyewe kwamba bwana, mimi nilikuwa na deni bwana, nilikuwa sijajua tu taratibu wa kulipa. Kwa hiyo anakuja na hataki mambo mengi, analipa inaisha.
Isiwe mambo yasiwe mengi.
Isiwe tabu. Kwa hiyo analipa inaisha.
Yes.
Kwa hiyo sisi ukishatuletea zile taarifa, kwanza tunazitunza, hatushare na mtu mwingine yeyote. Ni taarifa zetu za ndani. Tunafuatilia, tunaingia kwenye database yetu, tunaona kwamba kweli huyu mtu ni mnufaika. Alafu tunakufuatilia, tunakupa bili yako na tunakuelekeza utaratibu wa kulipa.
Safi kabisa.
Sawa sawa.
Haya bwana, mimi nadhani unajua haya mambo yanahitaji tushirikishe pia watazamaji wetu. Tuturuhusu pia mkurugenzi tuwashirikishe watazamaji wetu. Kama una swali, una maoni, tunakukaribisha.
Tutumie kwenye namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770. Mambo mengine yanahitaji elimu pia. Kwa hiyo maswali yanaweza akawepo, sisi tukawa hatujayauliza, lakini unaweza ukauliza hapa moja kwa moja.
Ni kweli.
Wakati tunasubiri hilo pia, mkurugenzi, tuangalie kuhusiana na hili ambalo umelisema. Kuna mabadiliko kimsingi ambayo mengine yameanza tangu mwaka jana wa fedha, mwaka ulioisha, wa kuongeza wanafunzi ambao ni wa vyuo, sio vyuo vikuu hivi, vyuo vya kati na fani za kipaumbele zimekuwa hizi fani za sayansi, engineering, masuala ya kilimo na ufugaji.
Vyuo vya kati.
Na nimeona kwamba sasa hivi wanafunzi takriban 1000 wa vyuo hivi na wenyewe pia watapata mikopo. Sasa kwa sababu hili la vyuo vikuu limezoeleka na liko vizuri, hawa wanafunzi wa diploma wao utaratibu wao ukoje?
Utaratibu uko the same kwamba mwongozo upo kwenye website yetu, ambao mwongozo ule unaonyesha wanafunzi wa diploma wanatakiwa wafanye nini, kinatakiwa wafanye ili waweze kuomba.
Yeah.
Lakini labda niseme zile generic requirements ni kwamba kwanza awe Mtanzania, awe na umri usiokuwa chini ya miaka 35, na vile vile awe amedahiliwa kwenye chuo ambacho kinatambulika, registered institution, kwa sababu sisi vyuo vyetu tunapokea kwenye mamlaka husika, na kwa diploma tunapokea kutoka kwa NACTVET na vyuo vikuu tunachukua kutoka TCU.
Yeah.
Kwa hiyo akishakuwa amekuwa registered kwenye kile, amepata, amedahiliwa kwenye chuo ambacho kinatambulika, tunamuingiza kwenye, anaingia kwenye system zetu. Lakini pia vile vile asiwe kwenye ajira. Hili jambo naomba nilisisitize kwa sababu kuna watu wengine wanadhani kwamba no, asiwe na ajira.
Na ajira.
Kwa hivyo mengineyo anaweza akapata kwenye site yetu, na hiyo itamsaidia kwa sababu kuna kozi kada maalum ndo ambazo tumeanza nazo.
Sawa sawa. Kwa nini bado hawa wanafunzi kwa sababu tukiangalia mfumo wetu wa elimu, wapo watu ambao wamekuwa wakisisitiza kwamba watu wapate ujuzi. Kwa maana kwamba tu encourage wanafunzi wengi kusoma hivi vyuo vya kati wapate skills kama ambavyo mmetoa priority pia kwa zile kozi ambazo zinamwezesha mtu kupata hizo skills zenye mahitaji kwa nchi yetu. Sasa idadi tunayoona ambao kwa upande wa diploma wanaonufaika bado ni ndogo, nafikiri haijazidi ni kama 1000 hivi ambao kwa mfano
Imezidi. Mwaka huu tumeongeza nafikiri na karibia 10,000 Tumeongeza kubwa.
lakini bado ni iko chini ukilinganisha na hawa
Lakini
Kwa vyuo.
wanafunzi wa vyuo
kwa sababu kwanza ni eneo ambalo tumeanza, na mimi ngoja nikwambie, sisi tunataka kila mwanafunzi, my vision tangu nimeingia pale, nataka kila mwanafunzi anayeomba chuo kikuu aweze kupata mkopo wa kumwezesha kusoma atahitaji.
ambaye atahitaji.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu naona bodi ya mikopo ina uwezo mkubwa sana wa kuisaidia serikali kujenga tunaita middle income sector. Na middle income sector hawezi kuwa middle income kama hana elimu sahihi, hana skill set sahihi, na hana ajira na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndo wanapata hela ili wapate kuconsume, waweze kuchangia kwenye uchumi. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni kwamba hawa watu tuwawezeshe kwa upande wetu kwa kuwapa mkopo waweze kusoma, waweze kuachieve zile ndoto zao. Sasa kwa nini nakuja huko? Kwa sababu tunaona kwamba kwa coverage overall tuna cover almost 70% ya applicants ambazo zinaombwa kwa ajili ya vyuo vikuu. Na mimi natamani, na ndio maana tumeanza sasa hivi kuembark kwenye kutafuta alternative financing. Kwa nini? Kwa sababu hii itatusaidia kuongeza ile outreach. Tukiwa na vyanzo mbalimbali vya kufinance, itatuongezea ile uwezo wa sisi kuweza kutoa mikopo kwa watu wengine. Lakini kwa sasa hivi niseme serikali kwa ujumla imeongeza bajeti kwa ajili ya wanafunzi wa diploma. Na ndio maana unaona idadi imeongezeka kwa asilimia 25.
Na katika diploma vipi kuhusiana na kozi nyingine za kipaumbele, mna mpango wa kuongeza ama zimesalia zile zile?
Kwa sasa hivi kozi za kipaumbele zimeongezeka, lakini tumefocus zaidi kwenye kitu kinaitwa STEM. Science, Technology, Engineering, Mathematics, STEM, yani Science, Technology, Engineering and Mathematics.
Science.
Lakini huko baadaye ndio maana nasema mimi huwa nawaambia wenzangu, nawaambia kwamba inakuwaje mtu ameomba lakini amekosa fursa kusoma. Kwa sababu kumbuka, bodi ya mikopo ndo kimbilio la mwisho kwa wanafunzi. Na hilo tulielewe wote sisi ambao tuna kama Watanzania. Kuna wanafunzi ambao hawana hope yoyote, lakini wanakuja kwetu sisi ndo tunawapa hope.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi pia ndio maana tumeanza kuembark kwenye issue ya alternative financing ili tuongezee muscles, kwa sababu wenzetu huko nchi za nje ndio wanavyofanya. Yaani bodi ya mikopo is an independent entity ambayo inajioperate yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya kuongeza coverage ya watu waweze kusoma na waweze kuchangia kwenye pato.
Na hawa wanaokosa mikopo, mkurugenzi, changamoto zinakuwa nini hasa? Vigezo ama ni kuna sababu hasa ambazo zinawakosesha?
Hela haitoshi wote.
Nadhani Hilda, labda nikufafanulie kidogo. Changamoto tulionayo ni kwamba waombaji ni wengi, lakini hela ni kidogo. Kwa hiyo sasa sisi tuna expose, tunaingiza kwenye kitu kinaitwa means testing, ambayo ndio katika hii means testing tunaangalia vigezo mbalimbali. Tunaangalia kwanza kozi yenyewe kama ni priority, ndio maana kuna cluster 1, cluster 2 na cluster 3. Alafu baada ya hapo vile vile tunaangalia vile vile background ya yule mtu, kama kuna issue yoyote ya disability, kama ametoka kwenye kada maskini na kadhalika. Yote hii ukiangalia Hilda ni kutokana na ukwasi wa fedha. Ndio maana nakwambia kwamba inabidi tuingie kwenye alternative financing. Mimi ni banker, kwa hiyo tunaangalia in terms of asset and liability. Tukiweza ku raise volume ya kutosha kwenye upande wa liability, ina maana kwamba sisi, unajua hii bodi ya mikopo ni kama kitu kinaitwa defined benefit plan. Sijui kwa Kiswahili ni nini. Yaani tunajua kabisa hawa ndio wanahitaji mahitaji ya pesa. Sisi tunatafuta hela kwa ajili ya kuwasaidia vijana waweze kusoma.
Sasa kwa mfano mkurugenzi, hela wewe utazitoa wapi? Kwa sababu tunaona unapewa bajeti na serikali ambayo haitoshi mahitaji. Wakati huo una changamoto ya kukusanya madeni. Labda atanirekebisha hapa kama nitakuwa siko sahihi, katika trilioni 2 na kidogo ambazo mmeshakopesha, trilioni 1 na ndio ambazo mmeweza kuzikusanya mpaka hivi sasa. Kuna fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 800 ambazo ziko kwenye mikono ya watu.
700.
Ziko kwenye mikono ya watu, hazijarejeshwa. Na wakati huo unasema vision yako ni kuhakikisha kwamba kila anayeomba mkopo anapata. Fedha wewe utazipata wapi?
Swali zuri. Kwanza nikwambie tu kama nilivyosema awali, nilisema kwamba kiwango cha ukusanyaji kimeongezeka kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 17 sasa hivi tunaelekea. Na katika hii ina maana kwamba hizi hela bilioni 17 kama tukipata ridhaa, na tuko tumeshaomba hiyo, tukipata ridhaa serikali, ina maana hizi bilioni 17 tunaweza tukaanza kuwekeza. Wakati huo tukipata support ya serikali. Bondi moja ya miaka 15, miaka 20 mpaka 25 inatoa interest au coupon ya asilimia 15.4 mpaka 15.9. Tukiwekeza bilioni 1 kila kwenye bond kwa bilioni 100, ina maana tuna uhakika kupata bilioni 15. Umeelewa? Ambazo hizo bilioni 15 tunaziweka kwenye consolidated fund au specific fund. Lakini sio hivyo tu. Vile vile sisi tukiwekeza, kwa sababu tumeona wenzetu wanavyofanya, kwa mfano Marekani na Uingereza, wao wakiwekeza zile hela zinazopatikana kwenye investment kama vile kwenye bonds, kwenye shares na nini, ndo zinazokuja kusomesha vijana hawa. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tunahitaji kwenda huko. Sisi tumeproject mahitaji sasa hivi ni bilioni 787. Tukienda mbeleni huko yatakuwa zaidi, kwa sababu watu wanaendelea kuongezeka na vile vile mahitaji yanazidi kukua.
Wanaongezeka.
Kwa hiyo tukiweza kuwekeza tukaweza kupata returns on investment zaidi, tunaweza kusomesha hawa watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari tutakuwa tuna ukwasi. Na let me tell you, ndio maana nikakwambia ni defined benefit. Kiufupi ni kwamba kwenye finance mimi ninafundisha watu wote wanafunzi wangu wengi, wakati nilipokuwa mwalimu, wanafunzi wangu wengi sasa hivi ndio wakuu wa treasury kwenye mabenki. Sasa sisi the kazi ya treasurer ni kumanage cash. Na sisi hapa kazi yetu inakuwa ni kama kumanage cash. Kwa hivyo tunawekeza ili tupate kusomesha. Na kusomesha sisi tunachokifanya, tunafanya calculation inaitwa actuarial valuation, kufuata kitu kinaitwa future value benefit obligation.
Kuna mashirika mengine ya umma ambayo yamewekeza na uwekezaji wao haujafanya vizuri na wamepata hasara. Hilo hamliogopi?
Ni kweli. Unajua kuwekeza ni kuna involve element ya risk. Hauwezi kuavoid risk. Lakini kama taasisi ya serikali tunatakiwa tufanye kitu kinaitwa calculated risk. Tuwe responsible kwa uwekezaji wetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tukienda katika hii alternative financing tunaweza tukawekeza responsibly, na njia zipo. Niseme hivyo kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu naona wenzetu wanafanya. Mfano nitakwambia kwenye bodi ya mikopo kuna njia rahisi sana. Sisi tunasomesha wanafunzi ambao wanasoma kwenye vyuo vya serikali na vya umma.
Hivi vyuo vya serikali na vyuo vya binafsi. Hivi vyuo vinataka kukua, vinataka uwekezaji.
Yeah.
Tunaweza tukaingia makubaliano na wao, tukawekeza kwao in terms of infrastructure, alafu sisi tukawapa wanafunzi, tukawa tayari tusha minimize risk. Ndio maana nakwambia risk is an opportunity. Kwa hiyo mimi sidhani kama risk eti tuiogope. Risk is an opportunity. But the most important thing kama taasisi ya serikali ni kuwa responsible na kufanya kitu kinaitwa calculated risk.
Naam. Haya.
Mzirai, katika urejeshaji turejee
Yeah.
Naona pia kuna maswali watazamaji wetu wametutumia hapa, Hilda.
hapo.
Naam.
Na ipo pia ni miongoni mwa maswali ameulizwa katika masuala ya urejeshaji.
Yes.
Mtu akitaka kufahamu deni lake ni utaratibu gani ambao anatumia, kwa sababu wengine wanaonekana kama kuna changamoto akiangalia katika salary slip inaonekana tofauti deni na lile ambalo linatoka kwenu la loan statement.
Yeah. Yeah, ni kweli akitaka kujua kwanza kuna njia mbili. Anaweza akaingia kwenye mfumo kupitia website yetu akaona straight away balance yake na statement yake. Lakini kutokana na changamoto za watu wamesambaa, kuna sehemu ambazo network ni shida, anaweza akatuwasiliana sisi moja kwa moja, tunamhudumia outright. Na tumekuwa tukifanya hivyo, tuna portfolio watu wako Karagwe wanaleta mahitaji yao hapo hapo tunawajibu, na mwingine yuko mpaka Kilosa, tuna portfolio, wanaenda pale benki wanasema mimi nataka kumaliza mkopo wangu, nipe statement yangu, tunawapa kupitia mfumo. Kwa hiyo hilo sio tatizo kabisa. Namba ziko pale, ni outright. Ndani ya dakika 3 mtu ashapata statement yake, ndani ya dakika 3 ashahudumiwa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Yupo pia anauliza, anataka kufahamu mdaiwa akimaliza kulipa deni nini ambacho kinafuata, au akizidisha pia kulipa tofauti na kiwango.
Yeah, kuna wengine wamelipa mpaka wamezidisha.
Yeah, ni kweli tuna hizo kesi mbili. Kwanza kuna ambaye anamaliza na kuna ambaye anakuwa amelipa zaidi. Pia tumeanzisha mfumo ambao ni online kama alivyosema mkurugenzi awali kwamba tumefanya automation kubwa. Zamani watu walikuwa wanakuja na barua kuomba refund. Lakini sasa hivi kwenye mfumo wetu ni kuna refund portal tunaita repo.
Unaenda tu.
Kwa hiyo akiingia hapo hapo kwenye website yake inampeleka kwenye ile mfumo wa nini. Anaomba, anafanya attachment yake, analipwa mpaka ile inaingia kwenye account bila kuwalk in kwenye ofisi yetu. Yeah. Lakini kwa wale ambao wamemaliza, sawa, tunawapatia kitu kinaitwa liquidation letter au clearance certificate ambayo inamrelease for further liabilities, ya kwamba hana deni tena na bodi.
Hana deni.
Na hii tulikuwa tukitoa barua ngumu, yani barua ya kawaida, lakini of recent tumefanya automation, tutakuja na auto clearance letter.
Mnamwachia huru. Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna maswali ambayo tunaona hapa maoni ya watazamaji wetu. Mkurugenzi, habari za jioni. Bodi ya mikopo hutoa mikopo kwa wanaofanya masters? Sitaki kuwajibia. Lakini pia yeye anasema, anaitwa Evans, ni anamuuliza mkurugenzi, kuna zawadi ambayo inatolewa ukimtaja mnufaika wa mkopo baada ya kujiridhisha kuwa huyo mtu ni mdaiwa? Sasa hapo
Au anajitolea tu.
au ndo mambo ya uzalendo.
Labda nimjibu ndugu mtazamaji kwamba hii ni kampeni ya kizalendo jamani. Hizo alizozitaja bilioni 700 ni pesa za serikali ambazo pesa hizi tunatakiwa tuzikusanye.
Yes.
Sasa sisi zile sio pesa zetu, tunaogopa tusiye tukasema tunatoa eti labda bonus. Tunatamani, lakini tunawaomba wananchi. Hii ni kampeni ya kizalendo na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia yule kijana ambaye anaomba sasa hivi aweze kuwa na matumaini.
Yes.
Na hii kama ulivyosikia hapo tumepata hao watu 169 bilioni 1.3. Hiyo inaenda kusomesha wanafunzi wangapi?
Yeah.
Wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachomuomba ndugu mtazamaji awe mzalendo. Tukaa namfahamu, alijua tutasaidia tukutupa, si ugomvi.
Amtaje tu. Haya, ameuliza kuhusu masters, nafikiri masters pia mnatoa, lakini
Kidogo sana. Yaani kwa sasa hivi
yeah. Lakini asiwe anadaiwa huku. Sio unadaiwa afu unaenda tena kuomba mkopo mwingine tena wakati ule wa kwanza hujalipa. Sawa. Lakini kuna kwa nini bodi ya mikopo asifanye analysis kujua ni kozi zipi wazembe wa kulipa ili waache kuwakopesha?
Labda nimsaidie mkurugenzi wangu. Yes. Sio uzembe, ni changamoto. Na unajua katika hii ndio maana kwenye kampeni yetu ya Fichua ile ya tarehe 28 tulisema kwamba tunawataka watu ambao wenye kipato. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wenye vipato wana changamoto, wamekaa kimya, hawataki kulipa.
Na hii inaonyesha sign kwamba huyu mtu anataka kudefault by purpose. Ndio maana tumesema tunataka tuwa target wenye vipato. Ila sasa tunafahamu kwenye portfolio yetu wako watu ambao hawana vipato. Na hilo pia sisi tumejiongeza. Karibuni hapa nafikiri atakuja mkurugenzi wangu atatangaza, nafikiri Mzee anajua, sitaki kwa preempt.
Yeah.
Tuna mkakati tumeingia na taasisi mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu tumeongea na hao waajiri ambao wametuambia mahitaji yao, na tukaongea na wenye kutoa skills, ambao hao wenye skills kama mnaona tumesign na ZEA, tuna sign na taasisi nyingine mbalimbali, ili kwa mfano tunawaleta watu kama mfano Apple ambao wana uwezo, wana uzoefu kwenye mambo ya blockchain technology, artificial intelligence, machine learning na kadhalika.
Yeah.
Wanawapa zile relevant skills. Unajua hizi field hizi ni kwamba unatakiwa uwe na basic qualification. Kwa hivyo mtu wa engineering, kwa mfano civil engineering, anaweza kafiti tu mradi aingie kwenye ile training miezi mitatu apate zile skills apate kazi. Sisi tunachotaka watoto wa siku hizi wanasema nini? Tunataka nini?
Maokoto.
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 Yaani sisi ukishapata kazi tu tunakufuata bwana, tulipe.
Tulipe. Si una kipato?
Tulikusaidia.
Sawa sawa.
Sawa, kuna huyu anaitwa Paul Mrigo Dar es Salaam na swali anasema ni asilimia ngapi ya riba ya mikopo wanayopewa wanafunzi wa elimu ya juu? Lakini lingine anasema kuna hali inaonyesha deni la mkopo kutoisha kwa muda mfupi na kulipa kwa muda mrefu sana kutokana na ongezeko la asilimia ambayo kila mwaka, hata kama mtu anakuwa analipa deni lake kila mwezi, anauza inakuwaje hapo?
Ya Hilda, ni kwamba tu ni swala la uelewa, kwa sababu kama mtakumbuka Mei 2021 serikali ilifuta ile tozo ya ongezeko la thamani ambayo tulikuwa tunaita VRF, na mwaka huo huo mwezi Mei huo huo serikali pia ikafuta penalty kwa wale wanaochelewa kurejesha.
Kama swali limeeleweka pia hapo.
Kwa hiyo ina maana kuanzia 2021 hakuna mkopo ambao unaongezeka kwa maana ya zile gharama za VRF wala penalty.
Sasa hiyo ni kwa mikopo yote ama hata wale ambao walikuwa nyuma ya mwaka huo?
Ni kwa mikopo yote. Ni kwa mikopo yote. Ina maana wale waliokuwa yani kuanzia pale kwenda mbele, unajua sheria inaanza pale kwenda mbele. Kwa hiyo kuanzia Mei kwa mtu ambaye alikuwa hajalipa hayo hakuchajiwa tena. Na mikopo hata inayotolewa sasa haichajiwi. Kwa hiyo hakuna charges zozote kwenye mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu.
Yes.
Sawa.
Sasa naitwa Thomas Wambura, mwanafunzi wa elimu ya juu mwaka wa kwanza. Mjadala ni mzuri, napenda kumuuliza swali Dr. Kiwia kuhusu kwanza ucheleweshaji wa pesa ya kujikimu, yani boom. Mfano mwaka huu tumepokea pesa ya kujikimu kwa kuchelewa kwa mwezi mzima na kusababisha wanafunzi kuingia kwenye madeni na mikopo chechefu. Sasa nakumbuka ingechelewa hivi mwezi mzima, kipindi kile sisi tunasoma ingekuwa kuna hali hiyo ya wanafunzi kucheleweshwa, na wakati fulani pia tuliona kwenye mitandao wanafunzi wa vyuo hasa hiki UDOM wakilalamika kucheleweshwa fedha zao. Kwa nini inatokea hii?
Unajua mwaka huu kilichotokea ni kwamba kulikuwa na changamoto mbili kwanza. Kwanza kulikuwa na changamoto ya mfumo. Sisi kama nilivyosema, mambo yetu sasa hivi yako kwenye mfumo.
Yeah.
Na nakumbuka mwezi Mei nafikiri mwezi Mei au mwezi Mei katikati palikotokea kama internet ilipotea kwa muda siku 3 4 mpaka 5.
Yeah.
Hiyo kidogo ilituletea shida sisi kwa sababu na sisi kumbuka tuna integrate na mifumo ya benki na mifumo ya taasisi mbalimbali za fedha. Kwa hivyo na sisi tukawa kuna delay. Hilo la kwanza. Changamoto ya pili ambayo inatukumba sisi ni kwamba vijana wetu nao pia ushirikiano nao wao kwetu unakuwa mdogo. Kumbuka hii mikopo lazima na wao wa sign, wa prove kwamba wamepokea ile.
Amepokea.
Sasa kuna changamoto kidogo kwa vijana wetu kwamba yani jukumu la kusaini tu nalo inabidi liwe ni assignment kwa yule loan officer kule vyuoni, ambayo hiyo imepelekea kuchelewa kidogo kwenye kuremit zile funds.
Yeah.
Lakini la tatu ambalo lilikuwa ni changamoto jingine ni kwamba katika hatukuchelewa actually, sio la tatu. La tatu ni kwamba sisi tunatoa mikopo kwa basis ya siku anazokaa mwanafunzi.
Yeah.
Sasa kwa hiyo kota ya mwisho ilikuwa bado tuko within the time. Kwa hivyo hatukuchelewa. Kilichotokea ni kwamba walikuwa washazoea mfumo fulani, lakini sasa within the time sisi kidogo tukawa Fikisha ile kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo wao wakaona kama tumechelewa, lakini quarter 4 ilikuwa bado haijaingia, na ndio maana kama unakumbuka nilitoa statement mwanzoni na nikatoa statement mwishoni kwamba jamani, sasa kila mtu tushampa hela yake. Kwa nini? Kwa sababu tunajua tuko within the time frame ya quarter 4, na hiyo ndo ilichotokea.
Sawa sawa. Yako mengi na tumebakiza dakika chache kumaliza na pia maswali yako mengi, lakini kuna shida kubwa sana ya ajira nchini kwetu. Wanafunzi hawa vijana wanakopeshwa. Mfano kama sasa hivi mtakopesha vijana zaidi ya 84 wapya, namaanisha wapya wanaoingia vyuo vikuu.
88, 88.
Maanake ni kwamba kuna mahitaji makubwa sana ya ajira miaka mitatu minne ijayo, na niliona kama ulivyosema mwanzoni umeanza jitihada za kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kuangalia jinsi gani hawa wanafunzi watapata ajira wakimaliza, ili kwa sababu swala sio kukopesha na kurejesha, lakini huyu ambaye anarejesha lazima awe na uwezo wa kurejesha.
Ni kweli, ni kweli.
Kwanza hilo ni jukumu lenu, kwa lipo moja kati ya majukumu yenu, au ilikuwa ni initiative yako tu mwenyewe ukaona sasa hebu niende mbali zaidi ya hapa?
Asante. Jukumu langu mimi kwa mujibu wa sheria ni kukusanya mikopo. Sasa kukusanya mikopo, kama any banker, reasonable bank, anapomwanalyze ule mteja wake aliyemkopesha, akiona ana struggle, ana mandate ya kumshauri na kumsaidia.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa siku kinachotakikana arudishe mkopo wetu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutokana na sheria yetu inatuambia kwamba sisi tunatakiwa tukusanye mikopo. Kwa hiyo sasa katika kukusanya, hao wanafunzi wameshafundishwa tayari, wanachohitaji ni skills ambazo hizi skills ndo wanazokuwa wana lack. Na katika ufanyaji kazi kuna qualification, lakini pia uwe na relevant skills ili uweze kuajiriwa. Ndio maana tumeingia kwenye hizi initiative za kusaini makubaliano na ZEA na hao wengine, kwa sababu tumeanza kwanza na sekta ya utalii na sekta ya ICT, kwa sababu hizi ndo zinatengeneza kazi haraka. Sekta kwa mfano kama artificial intelligence, machine learning, mambo ya blockchain ni sekta ambazo zinatengeneza ajira sana, na sekta za utalii. Na sisi tunachokifanya ni nini? Sisi tunachokifanya, hawa watu tunawapeleka kule wapatiwe skills, alafu baadaye waajiriwe waweze kutulipa hela yetu.
Yeah.
Kwa hiyo iko within our mandate kwamba sisi tunakusanya zile hela, lakini tunatengeneza mazingira wezeshi wa wale watu kuweza kutulipa, kwa sababu mwisho wa siku hii bilioni 700 tutakuwa kila siku tunaiongeza tu, tunasema bwana bado hawajapata ajira.
Yes.
Lakini nadhani kama taasisi za serikali tuna jukumu la kujiongeza na kuhakikisha tunakuwa na sustainability, na ndio kitu ambacho tunakifanya hapa.
Haya, tumalizie, muda wetu umetuishia mkurugenzi. Tumalizie kwa ufupi tu dakika moja moja, Mzirai, tukamilishe. Wewe hitimisha kwa hiyo kampeni yako ya Fichua, lakini kwa ujumla tutahitimisha na mkurugenzi nini ambacho anawaambia wadau wote wa elimu ya juu. Tuanze na Mzirai.
Nashukuru good luck. Kwanza ninashukuru kwa Fichua kuwa shujaa wa madogo ilivyopokelewa na jamii, na tunaendelea kuwasihi Watanzania wawe wazalendo, washiriki kwenye zoezi la Fichua, na ili tuweze kurejesha hizi fedha ziweze kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Yeah.
Nakushukuru, good luck.
Asante sana mkurugenzi, tuhitimishe na
Aya, mimi kwa ufupi, kwa sababu kwenye urejeshwaji mkurugenzi wangu ashamaliza kila kitu, mimi nitafocus kwenye utoaji mikopo. Mimi ningewasisitiza tu wananchi, hasa vijana wangu, waendelee kuomba mikopo. Response imekuwa si kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi ni waombaji 25,000 tu wameomba.
wengine walikuwa wanasubiri matokeo yatoke kwanza.
Na matokeo ya form 6 yashatoka. Sasa nakumbuka tarehe 1 Juni niliitisha press conference, nikawaambia jamani, dirisha tumefungua na safari hii tumeongeza miezi 3.
Yeah.
Wengine wote wenzangu wa TCU nane wameweka miezi 2, mimi nimeweka miezi 3. Lengo langu ni nini? Kuwapa muda wa kutosha. Tumebakiza, tunaelekea kuwa mwisho wa mwezi wa Julai, na maana tumebakiza mwezi mmoja. Mimi ninachoomba wazazi, wanafunzi, walezi waombe, kwa sababu siku zinaisha. Na hili ni jambo ambalo nadhani la msingi sana na naomba walitekeleze. Asanteni sana.
Nakushukuru sana Dokta, asante sana. Nawatakia kila la heri. Shukrani sana pia Mzirai, George Mzirai ni mkurugenzi wa urejeshaji wa mikopo, bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu.
Asante.
Lakini tulikuwa hapa na mtendaji mkuu wa taasisi hii, mkurugenzi mtendaji Dr. Bill Kiwia, mkurugenzi mpya kabisa huyu. Naona pia amekuja na mambo mapya. Tunakamilisha hivyo, yako mengine mengi pia ambayo tutaendelea kuiangazia. Tunawakumbusha bado dirisha liko wazi la kuomba mikopo mpaka tarehe 31 mwezi wa 8. Wote ambao wamemaliza kidato cha sita na wale ambao wana kwenda kusoma diploma, wametoka diploma kwenda kusoma degree, basi waendelee kuomba mikopo. Tukamilisha hivyo.